Utakufa, nitakugeuza ukuwe paka.
Usikie. Sema my pussy it's so tight and sweet.
Hii tight.
Amekuacha, amesema ya kwamba hataki mpenzi wa the same gender. So hakupendi, hakuhitaji tena.
Mbona hajaniambia?
Alienda ku fuck dude kwa ass. Mafi katoka.
Chali yako ataona.
Asiaone. Ngoja. Ati si akiona aone, si pia yeye anataka kunianya na hiki kisichana.
E bana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Na ilivyo ada leo nimepatana na msupa fulani anajulikana kama Manzi wa Nairobi. Amesema ya kwamba leo anayo story ambayo anaenda kushare na mimi. Sijui ni story gani jamani, lakini mimi naomba nisimame, kukaa ni kitako na kusimama ni kusimama kisimami. Acha nisimame kisimami hapa, wajua sijui Kiswahili vizuri, lakini sasa nataka nipige story na yeye nijue itakuwaje. Mambo vipi mwanadada?
Poa sana.
Uko fresh eh?
Eh.
Ulinipigia simu jana ukaniambia kwamba kuna jambo ambalo nataka kuongea nami.
Eh.
Yaani wewe kila siku lazima unipigie simu eh?
Si ndio? Siwezi kosa kupigia.
Hebu sasa piga story nami nisikie kuna endaje.
Jude Magambo, chaleke ni alinikujia. Na sasa tuko na yeye, alisema amtaki, anataka mimi.
Anakutaka wewe.
Yeah.
Hebu fungua roho niambie yaliyojiri, nijue kama kweli mlikuwa mnapendana ama pia ulienda kunyakua jamaa wa mwenzio.
Ilikuwa yani for the first time najua mi I don't rush in things first. Lazima nijue msee ni nini anadai kutoka kwangu, ni nini anafanya, ni nini anataka, unaona. So ndo nikaona huyu msee ako serious. Jude ajui, tumedate for 4 months. Yeah, ajui. So alikuja akajua mwisho mwisho.
Umedate na jamaa wa Jude for 4 good months.
Yeah.
Okay.
Yeah. So ye mwenyewe alikuja kujua tu hiyo juzi juzi akileta hey niachane. So hata huyo chali venye aliona hiyo vida aliniuliza what's ni nini ilikuwa inaendelea, nikamwambia Jude ameleta shida, akaenda back on kwa nini social media akisema nimemnyang'anya chali.
Alright. Hebu sasa nikuulize mwanadada, umejaribu kusema ya kwamba huyu jamaa walikosana na Jude.
Eh, walikosana.
Umesema wewe ndo mnapendana na yeye kwa sasa hivi.
Eh.
Unafikiria ni jambo lipi ambalo Jude alifanya ikakasirisha huyu jamaa wake?
Okay. Kenye ilikuwa ni huyo chali yake aliniambia alienda ku fuck dude kwa ass. Mafi katoka. Ndio sasa.
No zaidi nakwambia ati nini?
Eh, so akamwambia what's going on? Dude akamwambia ati alimwambia I'm sorry, won't repeat again. The second time the same same thing happened. Akaona hii mambo
Yaani, yeah, wakati alikuwa anafanya mapenzi lazima angetoa hilo jambo lenye umesema.
Eh. So kutoka hapo akaambia Jude ati it's over. Hata naweza kumbuka hiyo siku akiwa kwangu, Jude alipiga simu.
Okay.
Piga simu na chali yake ndo alipokea, yani ex wake.
Huyo ex wake sasa.
Sasa huyo my lover huyo. Akaanza sema, akamwambia mbona siku hizi hupick calls zangu, you don't reply my text. Alibidi kuambia Jude, life life, I'm dating manzi wa Nairobi now. So stop calling me, stop texting me. Ndo sasa kisirani ilianzia hapo. Eh.
Unajua hiyo story imetrendi sana, watu wanasema ya kwamba mbona unaacha mbona unanyakua ya chali ya mwenzio na ulikuwa unajua vizuri sana Jude Magambo ni gay. So unaenda kukuliwa na gay wewe?
Eh.
Ulisema ya kwamba huyo jamaa sasa wameachana na Jude.
Eh. Sasa chali alisema ni mimi anataka kukaa na mimi forever. Hataki Jude.
Like nikuulize mwanadada, umesema ya kwamba sasa Jude na huyo jamaa maisha yake yameishi.
Yeah.
Unajua Jude alikuwa mahali pale, sasa sijui itakuwaje. Wajua Jude ako mahali pale na leo nimekuseti, mbona unanyang'anya dem, unanyang'anya mwingine. Jude, inakuwaje bro? Inakuwaje mwanadada?
Unaita nani bro?
So unataka nikuitaje mkuu? Unataka nikuitaje?
Hebu niite jina mzuri.
Sasa leo nimewaita hapa mazee. I just want you to do something called reconciliation.
Ulikuwa unaniita tena kwa huyu?
Nataka umalizie hiyo story. Like sitaki beef.
Like
Sitaki muendelee kukosana nyinyi watu.
are you sure? Na vile kwanza nimeharakisha.
Yeah?
Niko nakuja kuona this thing.
Thing mazee, mko na madharau, mumekuja kupigana kwa show nini?
Okay, hatupigani.
So hebu nikuulize.
The thing is, okay, aonge aseme tu life if kana continue na huyo msee ama anataka kumwacha, so achague decision.
Hebu nikuulize Jude, eh? Sijui nikuite bro ama nikuite mwanadada.
Niite Jude kama utaniita jina poa.
Unataka jina poa ni gani?
Tuheshimiane.
Hebu niambie.
Niite Jude.
Okay, Jude, hebu nikuulize. Hoja, huyu mwanadada amesema ya kwamba wakati ulikuwa unafanya mapenzi na mpenzi wako yule mwingine wamjua vizuri, alisema ya kwamba ulifanya kitu mbaya, yani akakasirika nawe, akasema ya kwamba hakuhitaji tena
Yeah. Yeah. Mimi anitaki na niko kwake.
uko kwake. Hebu nikuulize swali, ni lini ulikuwa naye mara ya mwisho zaidi?
Eh. Jana huyu mtu anashinda kumwambia ati tuachane na yeye akuje home. Akina tutakosana like
Jana ulikuwa wapi? Ulikuwa na huyu mtu wako kwa Jana alikuwa na nakula huyu.
jana sikuwa lakini
Hata nimeona amenionyesha picha kwa simu jamani. Ama si yeye, hebu nisaidie simu yako. Hebu nifungulie.
Jana sikuwa, jana nilikuanga nini nyingine hapo fulani ya content creation.
Jana wamepigana picha wakiwa kwa kitanda nakwambia. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Shika simu yako. Huyu ni nani? Nakwambia jamaa amekuacha, amesema ya kwamba hataki mpenzi wa the same gender. So hakupendi, hakuhitaji tena.
Mbona hajaniambia? Huyo hawezi niacha.
Hajakwambia, lakini tumeconfirm pale.
Huyo hawezi. Okay, ndio kinaenda kujinini na nitaking'oa hizi manywele.
Acha bro, acha kushikana. Uko na ujinga. Sitaki mpigane, like wewe unapigania mwanaume mazee badala upiganie dem. Unaniangalia vibaya. Unaweza nipiga vita nini mkuu?
Alisema hajaniambia. Na aki huyu hata utakufa, utakufa, nitakugeuza ukuwe paka.
Usikie. Usikie. Hebu nigeuze sai.
Akinyinyi watu.
Au ni juu.
Sasa beef ni ya nini bro? Achana mwanaume, tafuta mademu pale nje.
Anataka tu amuondoke completely, sawa?
Atamuondoke.
Completely na aki nitam au ni juu.
Okay, to make simple thing. Ile de ukimcall akiwa kwangu.
Wewe siku hizi unamleta kwako yani.
We exchange, anakuja kwangu, anakuja kwangu, anakuja kwangu na nenda kwake.
Huyu ndiye anakudanganya, huyu ndiye anakujanga. Huyu ndiye anashinda kujileta hapo.
So if we are couples, ni lazima hakuna mambo ya kufichana.
Kapo gani tena?
Hebu nikuulize ndugu.
Mbona achane tu na mtu wangu tu completely?
Yeye ndo amesema ya kwamba
Na ni mtu
Okay, ni mtu wako.
hakupendi, hakuhitaji.
like hawezi kosa mtu hata kama bado kuna vile anakaa.
But si ameniweka,
Ati kuna vile anakaa. Acha nikwambie bro.
Me, I hate this lady by the way.
Acha nikwambie kitu moja yenye haujui. Yaani huyu jamaa amesema ya kwamba wakati mlikuwa mnafanya mapenzi. Sijui nisemaje jamani. Yaani uliangusha kinyesi. Ai. Yeye mwenyewe ndo akasema hivyo, si mimi.
Aliambia nani? Aliambia nani?
aliniambia mimi.
Prove.
I have proof.
Show it.
Okay.
Ama umpigie simu sahi.
Hebu mpigie simu tuone kama ako on ama ako off. Mpigie simu. Just a minute, nitakupigia, niko kwa show.
Oh.
Mpigie tuone kama kwamba itakuwa vipi bro. Na uachane na wanaume mazee, tutakosana. Hata mimi nitakuunda. Sasa kuniangalia macho mbaya. Weka loudspeaker.
Make a loudspeaker.
Hii namba ni yake kwanza. Okay. Sasa kwanza niongee naye.
Ako mteja.
The person you have called is not reachable.
Ako off bro. Hii namba ni yako, umeconfirm?
Notify you when the mobile.
Hebu toa hiyo simu hapa aki. Before niangushe hapa chini.
So utafanyaje? Utafanyaje bro?
Hakuna kitu nafanya. I'll make sure hiki kisichana kimemwacha completely.
Unaona makucha zenye ameweka ni za hela.
Completely.
Wewe kazi yako ni kuvalia tu marainbow. Na kuvalia kama mwanadada jamani.
Kwani kuna nguo umenibai hata wewe?
Mbona unavalia nguo za wanadada?
Kuna yenye umeniletea? Ama? Wewe. Ha.
Niko na rekodi yake akipiga huyo msee tukiwa kwa hao.
Akipigia huyu.
Huyo akimwambia
Akiambia na nyamazishie mdomo yako ama nikugonge.
Acha hiyo mchezo mazee.
We.
Sitaki mwanzo ujinga ya kupigana kwa show yangu. Tutakosana na nyie vibaya sana. Utafanya hivi usikasirike. Nitakutafutia mwanadada mzuri Na mwenye ni virgin, eh?
Brighton, tutakosana.
Unamwachana.
Naweza kupa sistangu.
Tutakosana.
Ah, uko na sister yako mwenye ni virgin?
Pendaneni vile mko hivyo na mtoke hapa.
Aye.
Njoo tuongee kama watu wazima. Achana acha.
Tunaweza kuwa mashemeji.
Akupe sister yake. Juu manake amechukua chali yako, yeye akupe sister yake.
Hawa ni wanaume wote wako huku. Hawa wote ni wanaume wenye wamejaa kwa hii ground. Sitafute mmoja. Ama akatafute venye alitafuta mtu wangu.
Ah, yeye ndo alinitaka.
Wewe ndio unatafuta wanaume instead wanaume wakutafute.
Yeye ndo
Tabia mbaya sana.
Tabia mbaya.
Aki mimi sijaiona msee anafaitia mwanaume mwenzake.
Eh? Bro, like how now?
But si umeona leo? Umeona leo?
Surely.
Umeona leo ama hujaona?
Surely.
Wewe.
We.
Nitakurabia makeup kwanza tukuangalie tukuone vizuri.
Mi hata bila makeup bado mimi.
Mbona leo, by the way, mbona leo hujapaka makeup? Umesota juu mliachana? Pole, pole. Unaniangalia mbaya maze. Kwani kunipiga nini? Like, lakini leo mbona hujavalia
Naweza kosa 5K ya kupakwa hii kitu.
Inakuwa hela ngapi inakuanga kupaka makeup by the way?
5K kwanza hii yake hii hata haijafika 5K.
5000. Hii ni hela ngapi?
Hii ni ya 3 ama 2K.
3000. Yaani makeup tu hivi 2000. Eh, nyewe mnapotelea.
Point of correction.
Hii yake si complete juu hata hajawekwa lashes. Kumaanisha bado nimemweka chini.
Mi sitaki kuweka.
Lakini siku hizi umeanza kusota, umeanza kusota.
Anifiki hata kidogo, anifiki.
Nataka ukubali umesota ndugu.
Mimi siwezi sota hata ikue nini, hata ikue nini.
Eh? Eh.
But ukiwa na Yesu ulikuwa unang'ara nini kila kitu.
Mi bado hata nikiwa, acha kwanza nikwambie, hata bado nikiwa na huyo mwenye unang'ang'ania, mi ati sijui ati
Ah ah. Na ule mwenye uliniambia uko na yeye umeniachia sasa uko na mwingine. Mbona tena unaruka?
okay, niko mi si mtu ati wa kuka mti iko na branches, sawa? Hiyo ni eti ilikuwa main branch, hiyo ilikuwa mti yenyewe. Sasa niko na branches mingi sana, sawa? Usidhani ati ukininyang'anya huyo mmoja ati ni hivyo.
Ah.
We, kwanza hata unifiki
Hebu nikuulize, so kuna wanaume wengine pale bado?
hata unifiki mali.
Aliniambia ameniachia huyo wake wamepanga line akaona karibu like 6 months.
Nani?
Yeye.
Ile siku yenyewe ile mzungu wangu alinivisit huku, alitoka kutoka Canada.
So umeamua kujichomea wewe mwenyewe. Chali yako ataona.
Ngoja, asiaone. Ngoja. Ati akiona aone, si pia yeye anataka kunianya na hiki kisichana.
Okay.
Mbona hata mimi nisimuanye?
Acha aone basi.
Hata mimi I don't care by the way. So mimi nikamwambiaje? Huyu akani text inbox akaniambia siku hizi tu ni wazungu, siku hizi tu ni wazungu. Nilikuwa nataka nikuachie pia huyo ama mjinga type.
Mi si deal na wazungu.
Wewe mjinga sana.
Nisharidhika na huyo mmoja. Ananifuck poa, kona dick poa, ananipe kila kitu yenye nataka.
Hey, huyu amekumaliza bro.
La kwanza alisema my pussy it's so tight and sweet.
Deki gani sasa? Hii tight. Ui.
So ushaachwa nakwambia, haupendwi tena nakwambia bro.
Ni mjinga. Ni mjinga. Ndio deki gani unasema yake ni tamu?
Na
Lakini mbona mwanaume akule ass na kuna pussy bro?
Brighton, acha nimuonyeshe.
Eh?
By the way amenivalisha ring.
Oh my goodness.
Gani hii? Hizi za nini?
Bro, sasa hapo umenyang'anya. Haupendwi tena maze. Wewe jipe shughuli.
Mimi hata sijui by the way tunaongelelea nini.
Wewe jipe shughuli.
Na mimi nijipe shughuli.
Yeah, ndo hii ring, hebu nione. Ndo hii ring sha mwekea.
Atajua amekanyaga pabaya.
Eh?
Atajua. Huyu msichana, huyu utampata siku moja ni kuku ama panya.
Nani atajua? Hapa ni noma zaidi.
Utampata. Utampata.
Huh?
Haina shida.
Au ni by the way,
Mimi nitakufanya ukuwe mwea basi.
umeona vile nimekufanyia for the last 2 days.
Aje.
Nichezee. Nichezee.
I don't care.
Amekufanyia nini by the way?
Mi sijui, hata nashinda.
Amekufanyia nini?
Anajifanya hapo ajui.
Eh.
Hebu sema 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 sema.
Nijitaki kusema hapa juu naenda kufanya kitu kubwa sasa.
Eh?
Sema sema sema.
Kuna kitu umemfanyia na bado umepanga kitu kingine kubwa.
Juzi akiwa usiku mwambie nilimfanyaje, akijipitisha pitisha hapo.
Ulimpata nao usiku? Kwa hiyo chali yako.
Muulize nilimkanyagaje, akijifanya hapo vile juu ni mnaona ako na nguvu.
Mimi usiku. I don't work usiku. I don't work usiku.
So ulimuunda.
Alikuwa anakuja kujizururisha hapo.
Eh.
Haki mambo alipata hapo.
Eh.
Muulize ama ajifanye hapa akumbuki.
Na wewe juu unaongea hivyo, usiseme venye nilikufinya hiyo makende yako.
Ngoja,
Usiseme. Ongea kweli.
Watu.
Kama sasa ina bandage, si umeweka bandage, si utoe sasa uonyeshe
Hebu
Bandage gani?
watu.
tembea, hebu tembea by the way. Hebu tembea nione.
Natembea nimekuja nimekimbia hivyo tena useme niko na
Hebu tembea nione. Hebu tembea nione. Mbona leo umevalia kitu?
Atembei venye alikuwa anatembea.
Hebu director mulika hiki. Mbona umevalia kitu kubwa ni kama umefinywa jamani?
director wetu tutakosana na wewe.
Aya, sio hivyo. Hebu nikushtue nione kama mambo yatakuwa fresh.
Umeona nikikuja nimekujaje?
Hebu tembea kidogo. Hebu tembea kidogo.
Ah, acha kunisumbua. Kuna ujinga sana.
Mbona usongi? Eh?
Mbona juu nimeanguka hapa ama?
Nimetoka home aje?
Venye ile siku tukiwa alikuwa amesimama hivi, hapo anasimama hivi juu anajua ni nini nilifanya. Na bado nitaifinya kuifinya.
Na leo Ulimfinya?
Mwambie afungue hiyo hii. Mwambie afungue hii. Uone vile nimemgwara makucha huko.
Wapi?
Hebu fungua.
Sina.
Fungua. Fungua.
Makucha iko wapi?
Onyesha watu, onyesha kamera.
Hebu onyesha tuone. Hebu onyesha tuone.
Makucha iko wapi? Unaona makucha mahali?
Angalia black.
Wapi?
Zinapona kidogo.
Hii ni tattoo.
Tattoo gani? Tattoo gani hiyo?
Bro, ndio uliumizwa.
Hiyo ndo anakataa kuonyeshana.
Nani aliumizwa? Mbona kwa nakwambia vile nilimchapa juzi?
Onyesha.
Mbona kwa nakwambia? Ama alikuwa ameshakwambia?
Lakini mlipigana kupigana.
Okay.
Ah, sema tu kweli mlipigana.
Alinisukuma, usikie.
Si kukusukuma, kukupiga vizuri kama mbwa ghasia.
Hiyo kwangu ni kunisukuma, hiyo siku nitandika. Mimi ndo nilimtandika vizuri, akiita sijui jirani wake amsaidie.
Akijifanya ati vile juu ako na matako. Matako gani hiyo sasa? Mimi hata sitambui.
Ati ako na?
Umesikia nini?
Sema unaitaka.
Wewe uko na haga. Hebu geuka. Hebu geuka.
Unaona hata mguu venye anafanya hivi. Haezi weka hivi.
Kwa nini?
Uchungu.
Siwezi wekaje?
Hebu nione. Hebu songa. Eh?
Tutakosana nini by the way? Na kama hii kitu ndio uko unanitia hapa ya ujinga, niambie niende. I have a lot to do.
Nataka okay, nilikuwa nakuambia hivi, sitaki hiyo story yenu iendelee, sitaki muendelee kuchukiana jamani. Nataka muwe watu wenye munapendana.
If she accept to leave my person alone, then tamwacha.
Okay, mimi wacha nikwambie, let me tell you Brighton, kitu ya kwanza ni moja.
By the way, ndio imefanya tukue pamoja.
Mimi mse nilimwambia nimwache. Kumwambia hivi akaniambia basi niende niseme mbele ya watu tumeachana. Akaita mabeshte zangu na mabeshte zake.
Huyo jamaa wake sasa.
Ndio nakuelezea venye kulikuwa. Sasa mimi nikimfuata ndio niende niseme nimwache. The thing is aliniambia kama nitamwoa na akanivalisha pete kwa mkono. Alikataa niseme.
Hebu nikuulize swali, nikikuacha hapa na niwaache na huyu mwanadada, mtafanyiana jambo lipi?
Uliza. So tuache hapa saa hii.
Hebu ongeeni kidogo mkiwa wawili.
Hata
Wewe fanyeni hivi, nimewapa muda muongee mumalizane. Wewe ondoka, wewe ondoka. Wewe usinyang'anye mwenyewe chali yake.
Acha nimfuate.
We. Ah, msifuatane mwende kupigana washenzi.